Mtazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, kama tulivyoahidi kwa miezi iliyopita kuwa mwezi wa 5 wa 6 tutaanza kuuza kuchi kwa wingi. Sasa kipindi hicho kimefika, kuchi wapo wa umri tofauti tofauti. Kuna kuchi vifaranga wa mwezi, kuna kuchi wa miezi 3, miezi 6, mwaka na miaka 2, na kuchi wengine wa kuendelea. Kwa kuwa tunajua kuchi ni kuku wa kienyeji, kuku ambao ni adimu sana kuwapata, kwa hiyo bei zake huwa ni bei zilizochangamka. Kwa hiyo kuchi ni lazima ukishanunua, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Lazima uzingatie chanjo, uwape chakula chenye virutubisho vyote muhimu, na vile vile uzingatie usalama wao kuchi, kwa sababu ukiwaweka bandani au ukiwaachia tu, kuna watu wanaweza wakawaiba au wakaliwa na mbwa au wakapata changamoto yoyote ambao kwa wewe mfugaji utakuwa umepata hasara kubwa. Vile vile bei za kuchi zinatofautiana. Kuchi wa mdomo mfupi kasuku ni kuchi wa gharama kubwa, lakini kuchi wa mdomo mfupi wa kawaida wao bei zao sio kubwa sana. Lakini vile vile kuna kuchi yao wa kawaida wanaotumika kwenye kupiganisha au kuchi kwa ajili ya mapambo, au bei zao ni kawaida. Kwa hiyo basi, mfugaji na mtazamaji wetu, kuchi wapo wa mdomo kasuku, mdomo wa pini na kuchi hawa wengine wa kawaida, ambapo bei ni kuanzia shilingi 50,000 mpaka 600,000 kuchi wapo. Sasa ni kwa nini hawa kuchi wanakuwa na bei kubwa? Kuchi wanakuwa na bei kubwa kulingana na matumizi yao. Kwanza ni kuku wa pekee, alafu ni kuku wa dimu, hawapatikani kikawaida, lazima uwapate kufanya kazi ya ziada. Na kingine, kuchi hawa wanatumika kwa urembo. Ukiwa naye nyumbani kuku wa pekee, basi mgeni akija kukutembelea anafurahi kuwaona hao kuchi. Kwa hiyo wanatumika kama pambo la nyumbani. Lakini vile vile kuchi anatumika kwenye shughuli za utalii. Kama ukienda Zanzibar, ni kuku wanaotumika sana kwenye mahoteli makubwa kwa ajili ya kupiganisha na michezo mingineyo ya kuku. Lakini vile vile kuchi wanatumika kwa mambo ya matambiko, mambo ya Kiswahili. Mtu anasema ameenda kwa mganga wa kienyeji, anamwambia niletee kucha ya kuchi au niletee mfupa wa kuchi. Kwa hiyo ni kuchi wanaotumika sana kwenye mambo yetu haya ya Kiswahili na mambo ya matambiko, na ndio hiyo hasa inaongeza sana bei ya kuchi. Lakini vile vile wana nyama ya pekee, nyama yao inavimba sana. Kwa hiyo kama una kilo 2 basi nyama inajiongeza, na vile vile nyama yao ni tamu ukilinganisha na kuku wengine. Kwa hiyo mtu anaweza akanunua kuchi wa 300,000 kwa ajili ya ufahari na kwa ajili ya kupeleka kitoweo nyumbani. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu na usisite kutuambia kama unahitaji kuchi, tutakupa bei na popote ulipo utatumiwa kuchi kadri utakavyokuwa umeagiza na unavyokuwa umetoa oda. Karibu sana Mkulima Smart.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.